Kaka, yani muda wote nakimbia, yani nakuwahi. Habari yako kaka?
Ah, safi.
Vipi?
Mimi niko poa.
Kaka, lakini wewe ni mjanja. Unajua wewe mjanja? Yaani dili lako ulifanya lote nimeliona. Unajua wewe mjanja ndio maana nakukubali yani kaka.
Ishu gani?
Dili gani tena unauliza? Ina maana hujui? Juzi nimekuona ile begi nilivyochukua. Wewe yani dili lote mchongo wote mimi ninao. Na mwenyewe aliwaka. Unajua aliwaka? Aliwaka vibaya mno. Bila mimi kukutetea. Nimejifanya kama vile wewe mimi sikujui. Alitaka kwenda polisi. Ila mimi nikafunika funika nikafunika funika nikasema Malingo nitamtafuta, nitamuona, nitampa hizi habari.
Jamani. Hujambo?
Safi.
Tangu umepata nafuu, una kumbukumbu gani kabla bado ilitokea?
Mara mwisho nyumbani kulikuja vijana wawili. Huku wakiwa wanadai mizigo.
Mzigo gani?
Sijajua sasa ni mzigo gani. Sasa wakati wanadai wa mzigo, mmoja alikuwa anataka aingie ndani.
Si ndio huyo?
Siongee sana. Nakuja kuchukua mzigo, ingia ndani tuge mzigo tuondoke, hatuna mambo mengi.
Mzigo gani?
Ambia mzigo gani? Kaka ukachukua mzigo kutoka kwetu, afu anajifanya mjanja wao. Ingia ndani chukua mzigo tuondoke, hatuna mambo mengi. Wao chukua mzigo tujicheke. Wewe, tia hata kibao babu tuji.
Unajua wewe ni mtoto wa rafiki yangu. Sitaweza mnamwagika damu ili mimi naangalia. Sawa? Mimi nitafanya kila njia. Na wao kama ni wabaya wataona katika kijiji hiki. Na usiwe na wasiwasi. Kama watapita juu, mimi nitapita chini. Mwanangu, ingia ndani tu. Sawa?
Sawa. Nitakukatia kama 150 hivi.
Ah, kaka.
Alafu usikilize sasa. Iwe siri baina yangu mimi na wewe. Sasa ole wako nisikie kwa mtu mwingine.
Sawa. Usijali. Hivi unavyoona ni siri ya kwangu mimi na wewe. Na ninashukuru sana kitu unachotaka kunikatia. Maana hapa nilipo nina vikoba, nina sijui marejesho, sijui nina kitu gani. Yaani niko nakutafuta ujue kaka wewe. Yaani nitashukuru sana, nitafurahi. Yaani wewe jiamini, yani siri yangu, siri yako.
Alafu unaendekeza sana shida.
Hamna. Wewe mwenyewe uendekezi shida. Mbona umeiba begi la wenzio?
Yaani kwenye madili yangu unataka mgao. Yaani mimi nafanya kazi unataka mgao. Sema sio tatizo.
Sawa Malingo. Mimi nimekusikia kaka, usijali. Tuko pamoja.
Sawa. Baadaye nitakupatia kwa kiasi cha pesa.
Poa basi.
Kaka, samani.
Amani, kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize.
Ah, bila samahani nakusikiliza.
Unaweza ukanisaidia nipate chumba cha kupanga?
Chumba?
Ndio.
Wewe mbona unaonekana mgeni kabisa? Wewe kwanza umetokea wapi?
Ah, ndio mimi mgeni. Mimi nimetokea Kigoma.
Kigoma? Ah, kwa hiyo unataka chumba?
Ndio.
Fresh, vyumba vipo mwanangu, vyumba umepata, mimi ndo dalali wa mitaa hii. Kuna chumba cha 10,000, chumba cha 30,000, cha 10,000 cha giza, cha 30,000 kina singbodi, chumba mpaka 40,000 mpaka 50,000. Wewe tu, lakini kwa muonekano wako nikikuangalia bro, wewe tuondoke, labda nikakupeleka kwenye chumba cha 15,000 cha giza kitakufaa.
Yaani mimi nataka chumba ambacho kidogo kina kila kitu ndani na kina ulinzi wa kutosha.
Eh bwana, yani kwa chumba unachotaka wewe kipo. Chumba kikali, kina ulinzi, sehemu safi, fresh, choo ndani. Lakini kina gharama kidogo, na ninapokuona ndugu yangu utaweza kulipa kweli?
Ana, unakwenda wapi?
Naelekea nyumbani.
Kwangu au kwako?
Nyumbani kwetu.
Ana, mimi naona huku wale vijana wanakutafuta bado wanakutafuta kwa kubaya. Sawa, naona rudi nyumbani.
Kuhusu hiyo wewe usijali.
Maana pale ni 80,000 kwa mwezi.
Wewe usijali kaka, mimi nataka tu chumba kama hicho nilichokuagiza.
Ah, basi hamna noma, tuondoke. Kwa hiyo ndio usio na wasiwasi, yaani wewe kama uko vizuri unalipia pasta, wanaotaka chumba wako wengi sana. Vyumba vikae mjini. Yaani umeona hata rangi yake ni mpya bado.
Ndio.
Kwa hiyo wewe usiwe na wasiwasi. Kama unataka chumba ufanye mpango kilipie. Wanaotaka vyumba wako wengi sana mjini. Sio, umeelewa vizuri?
Ndio, nimekuelewa.
Yaani chumba kikaliki hakikai.
Ya, chumba chako kweli ni kizuri, nimekiona mazingira yake nimeipenda.
Ndio.
Kuhusu kodi sasa hivi nakumalizia.
Ah, basi kama sasa hivi fanya mpango tuondoke tukafanye muamala.
Ila kuna kitu nilikuwa nataka pia nisaidie.
Kitu gani?
Nitapataje godoro?
Ah, yani kuhusu godoro, ukitaka sofa kila kitu mimi ni dalali. Yaani namaliza kila kitu. Magodoro yapo, wewe tu unataka godoro la bei gani? Magodoro yanaanzia mpaka 30,000. Mjini vitu ni chee.
Ah, yani itatakiwa tuondoke wote kwa pamoja alafu mimi nikuonyeshe nataka hii.
Basi hamna noma, tuondoke hata sasa hivi.
Ah, okay.
Nimekuita hapa ili tuje tumalize tofauti zetu. Tumeshafanya vitu vingi sana wewe na mimi. Kwa hiyo kuwa tofauti wewe na mimi sio kitu kizuri. Changamoto ilikuwa ni ule mzigo. Ule mzigo nimeshaupata. Kwa hiyo nikasema nikuite tupate moja mbili tatu kisha nikupe mzigo wako.
Yaani kuna kitu umekizungumza bado sijakielewa. Yaani unazungumzia mzigo wangu umeupata.
Yaani inamaanisha zile pesa.
Oh. Asante sana kusikia hivyo. Unajua Maringo, wewe ni ndugu yangu wa muda mrefu sana. Tena sana. Na tushafanya kazi nyingi baina ya wewe na mimi. Sasa kama utarudisha pesa zangu,
Niambia na amekufa. Sasa huyu nani?
Ticha, mimi mwenyewe nashangaa kumkuta Ana hapa. Na kati Ana nimemwona kwa macho yangu mawili. Vijana hawa wawili wamemsukumiza Ana, Ana akadondoka chini.
Nitakupa mzigo zaidi ya huo. Yaani wewe na mimi tuendelee kufanya kazi. Ndio maana mara nyingi sana Kifaransa wanasema where every sex. Ina maana kwamba kupatana baina ya wawili waliogombana.
Ah, ujue baada ya kupishana nilikuwa nateseka sana. Manake wewe na mimi tukikutana, yani akili yako na ya kwangu huwa tunafanya vitu vikubwa sana.
Sahihi.
Sasa nilipokuwa mwenyewe kweli nilikuwa naona kuna upande haufanyi kazi vizuri. Kwa baada ya kupiga dili nikaona kwa nini sikae na mwenzangu mezani tukamaliza mambo yetu tukaendeleza harakati zetu. Na ulichokuja kunifurahisha kabisa ni kuniambia utaniongeza mzigo mwingine.
Ah, mimi upande wangu sina shaka. Sawa. Unajua Mwenyezi Mungu mara nyingi huwa anasamehe. Sasa mimi ni nani nishinde kusamehe? Kwa sababu hata hiko kitu ambacho wewe umeniharibia mimi, Mungu mwenyewe ndo akanipatia. Kwa hiyo hata mimi lazima nisamehe.
Basi tusipoteze sana muda, tupate moja mbili tatu, alafu ukachukue mzigo wako.
Okay.
Na nimemwona Ana mpaka analala chini, mimi nimemwona kwa macho yangu mawili. Kwa nini ticha hutaki kuniamini?
Hapana, mimi nawe ni mbea sana. Yaani ni mbea, unaongea vitu ambavyo yani hauna uhakika navyo, unakuja unalopoka lopoka na mimi wewe nakujua Amina. Yaani Amina wewe ndio ulivyo. Kwa kuongea vitu ambavyo yani umevitunga tunga tu mwenyewe, unakuja mimi unakuja kuniambia eti kwamba eti Ana amekufa. Leo namuona sasa hivi kwa macho yangu ananiambia Ana amekufa.
Kwa hiyo na maana ticha mimi huniamini.
Sasa mimi nikuamini nini tena Amina wakati nimejionea kwa macho yangu sasa hivi?
Sasa kama kuto unaniamini sasa hivi huwezi kuniamini tena, na mimi maji mwenyewe sichoti na naondoka zangu.
Sio, naona mnawaka tu, sio washa sio.
Unajua kabisa.
Mwanangu karibu sana.
Da, shukrani mwanangu. Sisi tunashukuru umetupokea good, si unajua.
Kwa karibuni sana wanangu, jisikieni sana kabisa wanangu.
Hii hapo wenyewe mwanangu kama unavyojua
Sahihi mwanangu.
Oh, sema nini wanangu?
mwanangu.
Wazee. Oa.
Ah, sema hapa mjini wanangu kazi zipo kibao mwanangu za kufanya wanangu. Sema uchawi mbio.
Hii hiyo nzuri mbona?
Kabisa haipingwi ile maisha yetu.
Kinyamsisi tuna hii.
Hiyo nzuri mwanangu.
Nyamshishi bila kipanya wanangu hatuishi.
Sasa hii.
Baridi wanangu je, sema nini? Ni karibuni sana amefika mtaani wanangu.
Oa hiyo. Oa sela. Oa si namba mwanangu. Si unajua zile mwanangu, si mabulldogi mwanangu. Si unajua zile maisha ukweli, maisha kiaunda. Oa sisi mbwa afu mbwa wakali mwanangu. Tunang'ata yani tuking'ata tunang'ata kweli yani. Si unajua je kuchekesha katika maisha yetu sisi hapa mwanangu, maisha ukweli. Oa si namba mwanangu. Unaona mchongo kimbizana kimbizana au? Sisi kwetu ndio I like mwanangu, afu tunaipenda afu tunaipuliza afu ile baridi yani tunaweka vikopa kopa kibao afu sisi tufagilie yani mwanangu. Kwani popote sisi tunatimba mwanangu. Kwa sababu tumesema maisha kukimbizana kimbizana yapo ile kukimbia mchongo wa rodi.
Maisha kweli ndio kama haya.
Oa si mchongo wa rodi ndo tunaupenda wapo mwanangu wa chuzi. Si unajua zile mwanangu.
Bali.
Oa si mbwa kali mwanangu.
Mbwa kali.
Afu atubweki mara mbili, tukibweka mara mbili fezea afu dharau.
Ndio kama
Sisi tunabweka mara moja afu tukimkimbiza mtu mwanangu.
Ah, au vipi?
Tunang'ata. Tunang'ata.
tunang'ata.
Afu hamna kupuliza sasa, kupuliza fezea, yani tunang'ata afu tunang'ata tena yani mwanangu.
Ah, poa.
Oa we, oa sela, oa hii.
Haipigi.
Mnachukulia baridi nini wanangu hii?
Haipigi.
Poa.
Hiyo
Oa.
Chukula vipi mwanangu?
Nye, oa, hebu semeni wanangu,
Eja.
Poa.
tunang'ata tung'ati.
tunang'ata.
Eh?
Poa wewe.
Tunang'ata tung'ati.
Poa,
Oa.
Oa 4-5 kwa heshima, 4-5 kwa
tunang'ata mwanangu, pinda konda mwanangu.
Kwa heshima.
Oa.
4-5 kwa
Poa kwa heshima
Unanijua
oa 4-5 kwa heshima wanangu.
mwanangu.
Hamna semaje?
poa
Poa,
Hii
Yaani poa.
saluti yenyewe
oa.
Ni wenyewe
mwanangu. Poa.
Oa,
Poa mwanangu.
Nyamsisi.
hatufagilii mtu wala mchuzi. Sema nini mwanangu wa chuzi?
Poa.
Si kuna mtu tunamtafuta mwanangu, maisha ukweli.
Ah, kuna mtu mnamtafuta mwanangu boya yote ile amewazingua nini mwanangu, mbona sielewi.
Kabisa.
Mbona hujanampia sasa mwanangu na wewe sasa.
Yaani iko vipi katika mifumo mwanangu? Sisi kuna boya amechukua mzigo wetu kijijini, si unajua zile.
Kichani.
Ila maisha ukweli kakimbilia je? Kakimbia jijini la Dar es Salaam.
Jijiri mwanangu.
Hapa hapa. Taleta dharau alafu kama unavyojua ni mwenyewe shaisha sehemu kiba.
Sehemu kibao mpaka hapa penye hapo tushabishana.
Yaani kakimbia jiji hili hapa ili afa akachukulia baridi kwamba sisi atakatoka tumpa, sisi hatumpati. Alafu sisi watafutaji mwanangu, sisi tunang'ata.
Tula basi mwanangu, tula tula. Sikiliza mwanangu, kama ni mshamba mwanangu amewazingua kijijini huku anakimbilia huku. Hapa ndo ameishiwa mwanangu, unaniona mwanangu?
Hiyo nzuri. Oa hiyo nzuri hiyo mwanangu, hiyo nzuri hiyo.
Oa, kichekeshi mwanangu na kinda na konda mwanangu.
Oa hiyo nzuri hiyo mwanangu.
Oa. Hiyo vote tu mwanangu, unaona Masaki.
Oh, iponya. Oa, hizi hii bonge la zala. Bonge la zala huyo mtoto kama anasakwa kweli anasakwa kweli hapo nyenye wenyewe ile. Si mnaelewa michongo mizima.
Unaona
Oa.
Oa.
Masaki pote mwanangu.
Oa kashatuletea dharau, unajua wakati tumempata huko kashatuletea dharau, unajua.
Oa.
4-5 kwa ishi?
Kwa heshima.
Oa.
Eh?
Oa, nikimtia
Ah, huyo kwenda tu.
Oa.
Oa.
mikononi huyo mtoto
Oa.
Kwanza mwanangu piga saruti wanangu, hilo limeisha mwanangu.
nikimtia mikononi. Kama unavyonijua mwanangu, kama unavyonijua sichekeshi. Nikimkamata mkononi huyo mtoto mimi simchambi. Sikakimbilia huko vipi, ajifanya mjanja au vipi? Sitamuonesha. Tumemjia huku huku, yani sisi kuonesha kwamba ile ile.
Nye simesema nyinyi ndo jinsi gani hapa mjini town ile Yesu unajua.
Ila
Kama nilivyosema kwamba bulldog mbwa mkaya king'ata kang'a.
Oa, tunang'ata mwanangu.
Oa, yani huyo tukimkamata tunamtafuna
Oa.
Oa,
kabisa.
Tukiingia road mwanangu ni kimbizo tu.
Yaani huyo tunamtafuna kabisa, tunamtafuna kabisa.
wasikilizeni sasa.
Unajua sisi hatupagi.
oa.
Baba tano kwa
Kwa heshima.
Kwa heshima mwanangu.
heshima sio.
Oa.
Oa.
Miongozo ya njia hapo wenyewe.
Au vipi mwanangu, utamuonyesha mtoto
Hatuchekeshi hapo wenyewe mbele yao tunampa kweli.
Miongozo ya njia hapo kali hapo.
Wow, babe. Karibu. Babe, nishi.
Je,
Abe.
nani kachukua begi?
Begi. Begi gani? Mbona mimi sikuelewi?
Kuna begi niliweka huko mvunguni. Sasa hivi naliangalia silioni.
Babe, sikuelewi. Umeingia hapa hujasalimia, hunijulia hata toka tumeonana jana. Unafika from nowhere unaanza na begi. Kweli serious?
Je, usitake kunichanganya akili yangu. Hebu niambie, begi lilokuwa humo mvunguni liko wapi?
Maringo, sikuelewi. Begi gani?
Yaani usichokielewa, hilo begi ni la umuhimu sana kwangu.
Okay, kwa hiyo mimi hapa sina umuhimu, si ndio? Nipo tu kama takataka.
Je, usitake kunichanganya. Hilo begi kwa sasa lina umuhimu mkubwa sana. Naomba uniambie, begi umepeleka wapi?
Nashindwa kujielezea kwa mtu ambaye hataki kunielewa. Unanisikia? Sijui. Unapokuwa na mimi hapa mbele yako mpenzi wako, nataka udili na mimi. Begi ya nini? Hem, njoo bana, unajua mimi.
Hebu niache. Hivi je, unajua umuhimu wa hilo begi? Au unaongeaongea tu?
Okay.
Sasa nisikilize. Kama haujui hilo begi liko wapi, na wewe ndio umeingia humu ndani na angalia begi silioni, kabla sijabadilika na kuonyesha upande wangu wa pili, toka.
Okay, ushapitia kwa wanawake zako huko ndo maana unaona mimi kama takataka hapa, si ndio? It's okay.